Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Shukrani tena ni zake Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kila lahdha kwa kuweza kutuafikia kila neema ambazo kwamba huwa zikitumiminikia katika kila wakati. Ikiwa tunaendelea na darsa yetu ya kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz, tukiwa bado ndani ya masala yanayofungamana na maudhui ya haidhi, baada ya kujua maana na taarif ya haidhi na nifasi na istihadha, na baadaye tukaweza kujua nyakati ama zama za nifasi na haidhi. Leo inshallah tukiendelea, mwenye kitabu anatuambia wa aqallu zamanin tahidu fihi almar'atu 9 sinin wa aqallu alhamli 6 ashhur wa aktharuhu 4 sinin wa ghalibuhu 9 ashhur au 9 ashhur. Baada ya kuzungumzia masala ya haidhi na nifasi, leo mwenye kitabu ataka kutueleza ni muda gani ambao mwanamke anaweza kuanza kupata damu ya haidhi. Ni muda gani ambao mwanamke anaweza kuanza damu ya haidhi? Anatuambia kwamba wa aqallu zamanin tahidhu fihi almar'atu 9 sinin, na muda mdogo sana ambao mwanamke anaweza akaanzia kupata damu ya haidhi ni atakapofikia miaka 9. Yaani ni kumaanisha kwamba mwanamke hawezi kupata haidhi chini ya miaka 9. Unapokuwa na mtoto nyumbani ukaona kwamba ameanza kupata damu anapokuwa na miaka 7 au miaka 8, basi lazima umfanyie shauri na ufahamu kwamba huu ni ugonjwa ambao umempata mtoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile haina imkania ya kuwa ni damu ya haidhi, wala hakuna uwezekano wa kwamba mtoto apate damu ya haidhi kabla ya kufikisha miaka 9. Ndio ukisoma katika alamatul bulugh tutaambiwa kwamba alamatul bulughi thalathatun tamamu 15 sanatan fi dhakari wal untha wal haidhu fi al untha li 9 sinin. Tuambiwa kwamba alama za kubalighi ni alama tatu. Alama ya kwanza ni alama ambayo wanashirikiana wanawake na wanaume ama wavulana na wasichana, nayo ni kufikia miaka 15 kwa msichana na mvulana. Hii ni kumaanisha kwamba mtoto anapofikisha miaka 15, sawa awe ni mwanamke ama awe ni mwanamume, maadamu miaka 15 tahdidiyan imefika kiukamilifu kwa al-ashhur al-qamariya, kwa miezi ya Kiislamu. Anapokuwa mtoto amefikia miaka 15 kamili, basi fahamu huyu tayari anaitwa kwamba ni baligh, na anapokuwa ni baligh ni kumaanisha kwamba yeye ni mukallaf. Tayib, hatujaona haidhi kwa mtoto wa kike wala hatujaona khurujul manii kwa mtoto wa kiume, itakuwa namna gani awe amebalighi? Tusema la, kule kufikisha miaka 15 kwenyewe tayari ni sababu moja na ni alama moja katika alama ama asbabu za at-taklif. Mtoto anapewa taklif wakati anapokuwa amefikisha miaka 15. Kwa hiyo sio lazima kuona haidhi wala sio kuona alihtilam kwa mtoto wa kike ama mtoto wa kiume. Maadamu amefikisha miaka 15, miaka 15 yenyewe tayari ni alama ya kwamba mtoto tayari amebalighi. Idhani hiyo ni alama ya kwanza katika alama za kubalighi mtoto. Alama ya pili ni al-ihtilam fi dhakari wal untha li 9 sinin, ni kuota ima mwanamke ima mwanamume anapofikia miaka 9. Na kuota kwenyewe si kwamba aone ndoto yoyote, bali ndoto inayokusudiwa hapa ni ile ndoto ambayo ataona mtoto Mambo anayoona mwanamume na mwanamke, ima muashara zaujia ama lolote ambalo kwamba litamaanisha au litasababisha mtoto kama huyu kutokwa na manii. Tayari anapofikia katika muda kama huo, awe ameona ile ndoto na akatokwa na manii, tayari huwa mtoto ashabalighi. Na ndoto yenyewe si lazima iwe ni miaka 15 au ni miaka 20. Wanasema kwamba walihtilamu fi dhakari wal untha li 9 sinin. Vile vile kwa miaka 9 mtoto anapoona ndoto ambayo imekusudiwa, basi tayari anafikia katika haddi ya at-taklif. Kwa maana hiyo tayari huwa amebalighi. Alama ya tatu ndio alama hii tunayozungumzia leo, walhaidhu fil untha li 9 sinin, na kupata damu ya haidhi kwa mwanamke ama msichana anapofikia miaka 9. Kwa hiyo alama za kubalighi ni alama tatu, ambapo alama mbili zinashirikiana mwanamke na mwanamume, alama moja ni haswa kwa mwanamke. Kufikia miaka 15 wote wanaweza kufika. Mvulana anafika miaka 15, vile vile msichana anafikia miaka 15. Yoyote katika wao atakapofikia miaka 15 ni kumaanisha kwamba tayari ashafikiwa na umri wa kubalighi. Kwa maana hiyo lolote ambalo kwamba limezungumzwa kwamba Muislamu alifanye tayari ni juu yake, kwa sababu haddu taklif ishampata mtoto kama huyo. Alama ya pili ambayo kwamba wanashirikiana wanawake na wanaume ama wasichana na wavulana ni al-ihtilam litisi sinin, kuota ile ndoto ambayo kwamba itasababisha kutokwa na manii. Hii vile vile msichana anaweza kuona na vile vile mvulana anaweza kuona. Ama alama ya tatu ni alhaidhu fil untha litisi sinin, ni kutokwa na haidh anapofikia msichana miaka 9. Hii ni kumaanisha kwamba mvulana au mwanamume hana damu ya haidh. Kwa hiyo mambo ya haidhi na masala ya haidhi haya ni haswa kwa wanawake. Kwa hiyo mwanamke anapoona damu ya haidhi katika miaka 9 tayari huwa ashafikia hadhi ya kubalighi. Kwa maana hiyo ni lazima mamake aanze kumfundisha namna ya kufanya na amweleze yale ambayo kwamba ni ya dharura, kwamba sasa yatakana ufanye namna hii, unapokuwa umefikia katika jambo fulani ni lazima ufanye jambo fulani. Huu ni wajibu na hii ni masulia ya wazazi, haswa mzazi wa kike ndani ya majumba yetu. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie kila la khairi. Kwa hiyo anazungumzia kwamba zama ambazo kwamba ni ndogo kabisa, yani haifai kushuka chini, wakati ambao msichana anaweza kuona damu ya haidhi ili awe amebalighi ni miaka 9. Ndio akasema wa aqallu zamanin tahidhu fihi almar'atu 9 sinin, na muda mchache au miaka kidogo kabisa ambao kwamba mwanamke anafaa kuona damu ya haidhi ni anapofikia miaka 9. Kwa maana hiyo ni kwamba mwanamke atakapoona au msichana atakapoona damu na hali ya kuwa yeye hajafikisha miaka 9, ni lazima apelekwe kwa matibabu, kwa sababu hiyo ni damu ambayo ina mambo mengine. Wa aqallu alhamli 6 ashhur, vile vile ametugusia masala ya kupata mimba au kupata ujauzito na mpaka kuzaa. Anasema kwamba aqallu alhamli 6 ashhur, uchache wa kubeba mimba au uchache wa miezi ambao mwanamke anaweza kubeba mimba na akazaa ni miezi 6. Anamaanisha kwamba mwanamke anaweza akapata mimba, lakini kabla ya kufikia miezi 9 akawa ni mwenye kujifungua, lakini sharti yake ni kwamba isishuke chini ya miezi 6. Ndio akasema muda mchache kabisa ambao kwamba inawezekana mtu au mwanamke kubeba mimba ni miezi 6. Hakuna mimba ya chini ya miezi 6. Nukta hii ni nukta ambayo kwamba inatuletea masail mengi katika masail fiqhiyya. Ndani yake kunaweza kujengewa li'an, ndani yake inaweza kujengewa manake thubutu nasab na thubutu walad. Kwa sababu gani? Mathalan, umeoa, baada ya kuoa ukasafiri ukamwacha mke wako, baada ya miezi 5 wasikia mke wako amezaa, lazima utasikia kichwa kimepasuka na lazima utasikia kwamba hapa kuna jambo la dharura au jambo la lazima au jambo la nje ya mlango limepitika. Lakini tahadhari, usije ukainua fujo na ukaleta matatizo inapokuwa mke wako amezaa kwa miezi 6 au kwa miezi 7. Limadha? Kwa sababu aqallu alhamli 6 ashhur, muda mchache ambao mwanamke anaweza kubeba mimba ni miezi 6. Kwa maana hiyo, unapomuoa mwanamke baada ya miezi 6 akakuzalia mtoto, sheria haijakupa nafasi ya kuweza kukataa mtoto kama yule. Kwa ajili ya nini? Kwa sababu amezaliwa ndani ya miezi ambayo inawezekaniwa mtoto kuwa ni wako. Sheria imesema muda mchache kabisa ambao mtoto anaweza kuzaliwa ni miezi 6.
Lakini kama atakuja mtoto chini ya miezi 6, hapo unao sababu ya kuleta fujo na kuleta masala ya li'an na kukataa mtoto, kwa sababu ametoka nje ya mipaka ambayo sheria imekataa kwamba mtoto anaweza kufanyika kwa muda kama huo. Kwa hiyo unapomuoa mwanamke akazaa baada ya miezi 5, ni kumaanisha kwamba tayari alikuwa ana mtoto tumboni kabla ya mwezi mmoja, wa hakadha. Idhan aqallu alhamli 6 ashhur, uchache wa muda wa kubeba mimba au uchache wa muda wa ujauzito mtoto kuweza kubebwa ni 6 ashhur, ni miezi 6. Wa aktharuhu 4 sinin, na wingi wa mimba, miezi mingi ambayo kwamba mtu au mwanamke anaweza kubeba mimba ni 4 sinina, ni miaka 4. Mtoto anaweza akakaa ndani ya tumbo mpaka akapitisha miezi 9, akapitisha mwaka, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mpaka miaka 4 mtoto anaweza kuzaliwa. Kwa hiyo unapokuwa umemwacha mke wako na wewe umeenda safari, safari yako ikakaa baada ya miaka 2, wasikia mke wako amezaa, usianze kushikwa na wazimu, usianze kubabaika ukasema la, mimi sikuweko, maanake kuanzia muda niliokuweko mimi miezi 9 ishapita, mbona hakuzaa, amezaa baada ya miaka 2, au mbona amezaa baada ya miaka 4? Usiseme namna hiyo. Sheria imekubali kwamba mtoto anaweza kukaa tumboni zaidi ya miaka 3, manake isipite miaka 4. Ni kumaanisha kwamba mtoto anaweza kukaa ndani ya tumbo mpaka miaka 4. Idhan aktharuhu 4 sinina, wingi wa kubeba mimba ni miaka 4. Mtoto anaweza akakaa ndani ya tumbo mpaka baada ya miaka 4 ndio azaliwe. Wa ghalibuhu 9 ashhur, na aghlab ya mtoto kubebwa ndani ya tumbo au kikawaida ambayo imezoeleka ni miezi 9, ambayo ndio wengi katika sisi tunajua namna hiyo. Lakini wale walioishi katika dunia washashuhudia watoto wakizaliwa kwa miezi 6, washashuhudia watoto wakizaliwa kwa miezi 7, washashuhudia watoto wakizaliwa miaka 2. Wako watoto ambao tunawajua walikaa ndani ya matumbo ya mama zao mpaka baada ya miaka 2 ndio wakazaliwa. Na hilo ni jambo ambalo sisi japo na umri wetu mdogo, lakini tumeyashuhudia. Ndani ya nyumba yetu yuko mtoto ambaye amezaliwa amebebwa na mamake kwa muda wa miaka 2 na baadaye akazaliwa, na alhamdulillah mpaka leo yuko hai. Idhan haya ni masaili ambayo kwamba sheria na Uislamu hayakuacha kutueleza, imetueleza kila kitu kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma faratna fil kitabi min shay, hatukuacha katika Qur'ani kitu chochote isipokuwa tumeeleza. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie kila la khairi na ajalie haya tunayozungumzia yawe ni manufaa kwetu sisi duniani na kesho akhira inshallah. Mlango umekomea hapo, kesho tutaingia katika mlango mwingine ambao utatueleza kuhusu masala ya mwanamke aliyekuwa na haidhi, ni jambo gani ambalo hatakaniwi kufanya. Mwenyezi Mungu inshallah tufikishe tukiwa na afya na siha kamili. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lil khair wa anhum alayh, wafiqna Allahumma lil khair wa a'inna alayh birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.